Karibu Tuzo Online.
Kila mtu alitarajia na kila mtu aliamini na kila mtu alifahamu kwamba Young Africans alikuwa na nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo so far niwapongeze sana Young Africans kama ni timu yangu, kama klabu ambayo naishabikia, naipenda, lakini vile vile pia niwapongeze watani. Performance bora sana wameionyesha. Inawezekana ikawa wamefungwa, lakini isiwe sababu ya Simba kutokucheza vizuri. Kwangu mimi wamecheza vizuri, hususan kipindi cha pili. Kila mtu hakutarajia, kila mtu hakudhania namna Simba kutokana na situation ilivyotokea. Kwa hiyo kwangu mimi wamecheza vizuri na naamini matokeo haya ya Simba hajawaumiza tofauti na watu walivyofikiria.
Matokeo haya ya Simba.
Hajawaumiza kama vile watu ambavyo wamefikiria.
Umetazama Simba. Simba ukimya wao walidhihirisha mapema kwamba ubingwa wa ligi kuu walikuwa hautaki.
Hawataki kusema moja kwa moja, naheshimu sana Simba. Simba ni timu kubwa, Simba ni timu ya kiushindani, lakini vile vile Simba leo ameingia uwanjani kwa ajili ya kutafuta ubingwa wa Champions League wa ligi kuu ya NBC. Inawezekana ikawa ni kwa sababu ya ubora wa wachezaji wa Yanga. Inawezekana ikawa ni kwa sababu quality ya wachezaji waliokuwa nao wa Yanga. Lakini sitaki kabisa kuamini kwamba Simba waliingia uwanjani kwa sababu wanajua kwamba Yanga ni bingwa. Ndio maana mwanzo nikasema nimewapongeza sana Simba kwa kiwango bora kabisa walichokionyesha. Kubwa zaidi tumewapongeza Yanga kwa kuwa wamekwenda kutawala ligi kuu NBC mara 4 mfululizo, lakini pia tumekwenda kutenganisha zile kelele ambazo kwa tunaziimba kwa muda mrefu sana kati ya Pacome Zouzoua na Elia Mpanzu. Lakini vile vile leo pia tumekwenda kutamatisha vita ya top scorer. Vile vile leo tumekwenda kutamatisha vita ya goalkeeper bora wa ligi kuu NBC. Nyote ni mashuhuda, performance bora kutoka kwa Pacome Zouzoua, lakini bado haijamuondoa kwenye ushindani Elia Mpanzu. Wote walikuwa katika performance bora, lakini supabu zaidi tunampa Pacome Zouzoua kwa kiwango alichokionyesha mchezo wa leo.
Dosa, Simba nini shida kwa namna ambavyo wameibuka msimu huu na wamekosa kikombe chochote, kwa namna ambavyo watu wengi wanazungumzia kwa uchanga wa timu yao Simba, kwa namna ambavyo umeichora taswira gani ambayo waelekee msimu unaofuata?
Of course kila timu inaingia kwenye ligi ikiwa inahitaji ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa mashindano yote ambayo wameshiriki. Tunafahamu Simba Sport Club wamekosa makombe yote, tukianzia kwenye ngao, tukija kwenye Azam Federation ikiwa hivi sasa CRDB, lakini pia leo Simba amekwenda kuhitimisha ligi kuu NBC. Kila mtu anafahamu Simba ni miongoni mwa timu ambayo imekwenda kusajili wachezaji 15 plus. Kwa hiyo hiki kitu ambacho Simba leo amekwenda kutuofa ni kama tu surprise. Tulifikiria na tulikuwa tunajua kwamba Simba atakwenda kutema ubingwa katikati ya msimu, lakini Simba amekwenda kumaliza ligi ikiwa bado hatujamfahamu bingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo kwangu mimi nitaendelea tu kuwapongeza wana Simba, wamecheza vizuri, lakini pia wamekwenda kutoa competition mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu.
Dosa, wanasema wachezaji wa Simba leo hii hawajacheza ile performance ambayo watu walikuwa wanaitaka, ni kama walikuwa wamepoa uwanjani. Ni kweli Simba si performance yao tunayozoea leo hii ambayo wameionyesha?
Simba first half walikuwa wako down sana. Hawakucheza kiwango chochote ambacho kinaonyesha kwamba ni timu ambayo inaweza kugombania ubingwa. Lakini changes kutoka kwa mwalimu kumuingiza Kibu Denis, sote tumeona Kibu Denis ameingia uwanjani, amebadilisha mpira, mechi kani ya Simba. Bahati mbaya inawezekana ikawa defense ya Yanga iko bora sana. Lakini pia wakati mwingine tunaweza tukaulaumu wachezaji wa Simba kwa kuwa na kutokuwa na utulivu mbele ya eneo la mwisho. Lakini kubwa zaidi tu lazima tuwapongeze na tuwaheshimu Young African kwa kuchukua ubingwa. Mengine yote tutaongea tu kwa kejeli, mengine yote tutaongea tu kwa ziada, lakini zaidi tumewapongeza Simba na ni Yanga kwa kuchukua ubingwa na Simba kwa kucheza mchezo mzuri wa leo.
Ni wazi Yanga wamefanikiwa kuanzia walipoanzia mpaka hivi sasa, na masakata yote yalikuwa yanaendelea, bodi ya ligi kujiuzulu, walisema hawachezi hadi watu wajiuzulu. Ni wazi Young Africans wamefanikiwa kwenye hilo, tunaweza tukatumia kauli hii.
Huko ni kwengine, lakini mpango mkakati wa Yanga ilikuwa ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu NBC. Mpango mkakati wa Yanga ulikuwa ni kuchukua ligi na ni kombe la CRDB ingawa bado, lakini Yanga ilikuwa malengo yao ni kuchukua nani ngao. Kwa hiyo nikisema kuhusiana na huo mgogoro sitaki kuamini sana, ila nimewaheshimu Yanga kwa kuwa wamechukua ubingwa, lakini vile vile tunaendelea kuheshimu Yanga kwa kuwa bado wanaendelea kucheza fainali ya Azam Federation ambayo hivi sasa ni CRDB. Kwa hiyo mengine yote ya kugomea, ya kutoa shinikizo, hayo yote itakuwa ni ziada. Zaidi tuwapongeze kwa kuwa wamechukua ubingwa.
Kwa namna ambavyo umewaangalia Simba kwenye hili, lakini pia wameelekea wametahamisha msimu. Mwamuzi wa leo umemwona amechezesha kutokea kule Egypt. Vizuri. Ni mwamuzi wa aina gani? Lakini maamuzi wewe Dosa umeonaje?
Mwamuzi amekwenda tu kubalance story. Kuna matukio ambayo Yalikuwa ni dhahiri shairi kwa Simba ni penalty, kulikuwa na matukio dhahiri shairi kwa Yanga pia alikuwa ni penalty. Lakini ukiangalia kwa jicho la mbali zaidi unaweza ukasema kwamba mwamuzi alikuwa yuko zaidi kwenye timu nyingine kuliko timu zote.
Na naomba tuweke wazi, ni ukiangalia zaidi kwenye upande mwingine ni wazi Simba amechinjwa na mwamuzi.
Unaweza ukasema mwamuzi alikuwa na upande mwingine zaidi kuliko upande mwingine.
Tuweke kauli wazi na mashabiki waelewe Dossa. Ni wazi mwamuzi wa leo aliipendelea zaidi Young Africans kama unavyozungumzia
Lengo la mwamuzi ilikuwa mpaka watu watoke damu, lakini kama angekuwa fair zaidi pia tungeshuhudia penalty kutoka kwa Simba, lakini pia tungeshuhudia penalty kutoka kwa Young Africans zaidi ya moja. Kwa hiyo yote kwa yote pia nimempongeza mwalimu kwa kucheza mchezo mzuri.
kwamba Simba naye alistahili penalty kwenye mchezo wa leo.
Of course kwangu mimi nimeona hilo, sitaki kusema moja kwa moja kutokana sina replay yoyote, lakini nitakapokwenda kufanya replay nitakuja na udhibitisho zaidi. Lakini kwa jicho langu niliamini Yanga alistahili kupata penalty mbili na Simba alistahili kupata penalty angalau moja.
Dossa, malizia kwa namna ambavyo viongozi wa Simba wamekuwa wakizungumziwa kwenye hili, lakini ukimya wa Simba ulivyokuwa unaendelea, wengi wanadhani kwamba Simba walikuja kukamilisha ratiba tu na bali hawakutaka ubingwa. Tumeona posti ya Simba kuja kucheza mechi ilikuwa ni saa 6. Hii inadhihirisha kwamba Simba walikuja kukamilisha ratiba.
Jambo pekee ambalo naweza nikawalaumu viongozi wa Simba ni kwa kuwa wamewanyima haki mashabiki wao, kwa sababu ni mchezo mkubwa, ni mchezo wa kihistoria. Inawezekana ikaa kila mwana Simba alikuwepo mikoani alikuwa na shauku ya leo kuja kuiangalia timu yake, lakini kitendo cha wao kuja kuwafahamisha, kuja kuwajulisha mashabiki wao kwamba tutakwenda uwanjani ilikuwa ni saa 6 mchana.
Saa 6 mchana.
Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa
Ni wazi hii ni taswira gani? Ni wazi kwamba Simba walikuwa haitaki mechi kwa namna moja ama nyingine. Tukitoa taswira ya mbele, saa 6 mchana unatoa kwamba tuna mchezo wa ligi kuu.
Simba, mimi naamini kama ingelikuwa haitaki mechi asingekuja uwanjani. Mimi naamini kama ingekuwa haitaki mechi asingeonyesha upinzani wale ajua ambao wamekwenda kuonyesha. Inawezekana ikawa Simba amecheza mind game, lakini hakufanikiwa, amezidiwa ubora, amezidiwa uwezo na wachezaji wa Yanga. Yanga amechukua ubingwa msimu huu.
Performance ya Pacome Zouzoua, performance ya Jean Charles Ahoua, nani anastahili kuwa MVP wa ligi kwako binafsi?
Bado nitaendelea kuamini, bado nitaendelea kuamini, bado nitaendelea kusadifu, bado nitaendelea kujua kwamba MVP wa ligi yetu msimu huu atakuwa ni Charles Ahoua. Sijui kitatumika kipengele gani.
Kwa wewe, licha ya jitihada na performance aliyoionyesha Pacome Zouzoua leo uwanjani, lakini haiwezi ikampa MVP wa ligi kuu soka Tanzania.
Nimesema kwangu mimi, kutokana na football ni mchezo wa maoni, football ni mchezo wa mawazo na football ni mchezo wa wazo.
Kwamba
Kwangu mimi bado naamini, kwangu mimi bado naona Jean Charles Ahoua anastahili kuwa MVP wa ligi kuu NBC.
unawaona Simba wanakuja na nguvu gani msimu unaofuata?
Msimu ujao bado tutakapokuwa umerudi tutajua mwisho wa siku. Lakini vile vile pia nitumie kipaza hiki vya habari nimpe pole sana dada yangu Eliza, shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga, kwa kufiliwa na baba yake mzazi. Si jambo ambalo kila mtu analitarajia, si jambo ambalo kila mtu analipenda, lakini kwangu mimi nimempa zaidi pole dada yangu, rafiki yangu, nani mshindani wangu kwenye kuzungumza, Eliza, kwa kufiwa na baba yake. Pole sana, kazi ya Mungu haina makosa, Bwana ametoa na Bwana ametoa. Asanteni sana.